Ni wengi, lakini wanaokuja kuvaa joo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui kuna wakati anaruhusu mtu aanze kitu, lakini anamzuia asimalize. Mimi ninatamani Mungu akupe neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Hebu sema nitamaliza, nitamaliza kwa jina la Yesu. Haya, siku ya leo tuangalie kipengele kizuri, andika sasa cha siku ya leo. Hapo kwa television. Leo andika do's and don'ts in relationship. Do's and don'ts in relationship. Do's and don'ts in relationship. Yaani kwa kifupi, mambo ya kufanya na kutofanya katika mahusiano. Haleluya. Mambo ya kufanya na kutofanya kwenye nini? Kwenye mahusiano. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya? Na nataka unisikilize vizuri kwa sababu kuna watu mpo hapa mkipokea bumu, mnachanganya bumu. Mnaenda kununua kiwanja na mjaoana. Jipigeni makofi. Siku mkiachana utaitika abe. Utakumbuka hiyo bumu ambayo mlikuwa mnagawana. Bwana asifiwe. Nishaulizwa, watu wengi wanaulizwa wakati mwingine mtu anashangaa anasema, "Je, mtumishi ni sahihi kuwa kwenye mahusiano?" Mpo kwenye mahusiano sawa eh? Mpo kwenye nini? Je, ni sahihi aidha mmoja kumsomesha mwingine, si ndio eh? Halo? Hivi vipengele vipo hapa. Lazima ujifunze kujua ni mambo gani natakiwa kuyafanya na mambo gani sitakiwi kuyafanya napokuwa kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ni mipaka gani natakiwa kuiweka na mipaka gani natakiwa nisiweke. Kristo asifiwe. Sasa nikiwa ninaandika hapa, andiko ambalo limeniongoza kabisa, andika andiko kabisa. Ni ile Luka 14 ule mstari wa 28. Ni Luka 14 mstari ule wa 28. Anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani katika ninyi ambaye akitaka kujenga mnara huwa anakaa chini kwanza na kuhesabu gharama za kujenga mnara? Unajua nini maana ya andiko? Maana yake ni kusema kabla ya kuanza jambo lolote lazima ukae chini upige gharama ya hilo jambo, kama una uwezo wa kulianza ukalimaliza. Kama unajua huwezi kulimaliza usilifanye. Kristo asifiwe. Na kama utapiga hesabu ukagundua kwamba ukianza kujenga mnara utaumaliza mnara, unaweza ukaanza kujenga mnara. Haleluya. Hivi mshawaona watu ambao walianza kujenga mnara na wakaishia njiani, wasomaje Biblia? Mnakumbuka waliokuwa jenga mnara wa Babeli eh? Ndio Yesu alitoa hapo Mwanzo 11. Hawa jamaa walijikusanya, wakachukua samawi, wakachukua kila aina matiri, wakakaa chini, wakaanza 14:28 ya kwamba maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia. Maana yake ni kusema wale watu wa Babeli wale walianza kujenga mnara, lakini hawakujua gharama ya kujenga mnara. Bwana Yesu asifiwe.